Kilichojitokeza Oktoba 29 kilikuwa ni muunganiko wa haya yote. Kwa hiyo na pale ilitokea ni namna tu kama climax, lakini yale yaliyopelekea kwa maoni ya TLS ni haya tu, pamoja na mengine ni haya tuliyoyataja. TLS inaeleza kuwa serikali ilipuuzia kwa muda mrefu ushauri wa wadau kuhusu umuhimu wa mageuzi ya kikatiba na kisheria, jambo lililosababisha hasira na hatimaye mlipuko wa vurugu. TLS ni moja ya wadau wakubwa ambao walijaribu kushauri mapema kabisa kabla mambo hayajaharibika, lakini changamoto kubwa ni kwamba maoni yetu kama TLS ni kwamba serikali ilikuwa haisikilizi, na hata ilipokuwa ikifanya mabadiliko ya kisheria ikiwemo sheria ya uchaguzi, ilikuwa haiendi kuzungumzia kiini au dhima ya kweli ya hitaji la watu. Ilikuwa ikifanya mambo kama urembo, kuremba au kutimiza tu kwamba tumebadilisha sheria, lakini ukweli ilikuwa haigusi kile kinacholalamikiwa na watu. Kwa hiyo hiyo ilipelekea watu kuwa katika hali ya kukata tamaa, hali ya hasira, na kila mmoja kuona njia pekee ya kufanya ni kutafuta namna ya kueleza hisia zake kwa namna iliyojitokeza. Lakini tulisikiliza hotuba ya Jaji Chande wakati akitoa taarifa yake, lakini kuna mambo kadhaa ambayo kama TLS tuliyabaini, mambo yasiyopungua takribani 7 ambayo TLS iliyabaini. Jambo la kwanza ni ukosefu wa uchunguzi wa kina, kinyume na ahadi za rejea walizopewa. Tume imetoa maelezo yasiyo na uthibitisho wa kutosha kuhusu mambo nyeti kama utekaji, kupotea kwa watu na mauaji, huku ikitegemea zaidi taarifa za vyombo vya dola bila uchunguzi huru. Moja ya jambo hili ni kusema watu wamekufa, wako mochwari, alafu wakapotea. Tume inaishia hapo hapo bila kufafanua au kwenda zaidi, nini kifanyike au nini kilijiri, walitokaje mochwari, nani aliyekuwepo mochwari. Kwa hiyo sisi, yawezekana taarifa yetu iko hapa kwa sababu hatukupata, yawezekana hichi labda kiko ndani ya ile ripoti tungeweza kukiona, lakini sisi tunazungumza kwa muktadha wa hotuba tuliyopewa. Hili ni eneo ambalo lilitakiwa